Naitwa Tueli Emily Mbaga. Mimi ni mwanakuku uchumi awamu ya 14. Kwa kweli elimu imenisaidia sana, kwa sababu baada ya kuingia darasani nimejifunza vitu vingi. Mbolea ambayo napata kutokana na kuku naitumia katika kuotesha mboga mbalimbali. Kwa mfano hapa nimeotesha saro, pale na sukuma wiki, hapo kwa upande ule wa kule kuna majani ya kuku yanaitwa luseni, ambayo ni na yenyewe ni majani mazuri sana ukiwalisha kuku, yana protini. Haya ni majani ya kuku ya kulisha kuku yanaitwa luseni, ambayo yanafahamika kuwa na protini nyingi. Uzuri wa haya majani ni kwamba unaweza ukayavuna hata mwaka mzima. Ukishayapanda yakachipua, unakata tu. Kila baada ya wiki unaendelea yani kila baada ya wiki yanakuwa yameshachipua, unaendelea kukata. Kwa jinsi unavyokata kwa awamu, kuku hawakosi majani kabisa kabisa. Mbolea ya kuku pia inanisaidia kwenye kuotesha migomba. Kwa kweli mkungu unaotoka kwenye shina ambalo limewekwa mbolea ya kutosha inaridhisha. Na sio hapa nyumbani tu, huwa nikipata usafiri naisafirisha na shamba lingine la migomba ambalo kwa kweli navuna napata chakula. Naona mkungu kama huu kwa kweli kwa aina ya Kimalindi, huu ni mkungu mkubwa kwa kweli. Nikipata kama upande wa mshale, yani inakuwa mkubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo naona kama mbolea ya kuku inasaidia sana sana katika kukuza nani na kupata mikungu mikubwa. Pia hata kuboresha garden. Kwa mfano ukoka huu, ukiweka mbolea ya kuku ukaisambaza vizuri, ukapata maji, ukoka unakuwa vizuri sana. Hata kama umekaa vibaya vibaya, ukiongezea mbolea unakuta hali inabadilika. Kwa mfano kama hapa nimeweka mbolea juzi tu kwa sababu palikuwa pamekuwa kipara kipara, nadhani kwa ajili ya kivuli na nini. Kwa hiyo nilisambaza mbolea hapa, kija hapa baada ya wiki mbili utakuta ukoka umekuwa kijani vizuri. Kwa hiyo ufugaji wa kuku au mayai, lakini pia mbolea yake inasaidia sana katika kukuza mimea kama mboga na hii migomba. Hata shambani ukiweza kupeleka shambani kwenye shamba la mahindi, mahindi yanakuwa vizuri. Na pia hata kama una garden yako, ile mbolea ikiwa imeoza vizuri, unaimwaga kwenye garden, ukoka unaota vizuri.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.